Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na familia ya Diamond Platnumz na baadhi ya mashabiki wa Hamisa Mwana Mobeto. Video hii ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni video ambayo imezua gumzo sana, na wadau wanadai ya kwamba Diamond Platnumz anafanya yote haya ili kumuumiza na kumkomoa Hamisa mwana wa Mobeto. Video ambayo inaonyesha familia hii, yani watoto wa Diamond Platnumz wakicheza na wakiwa wana furaha sana, ni majibu ya video ambayo nilikusogezea jana, ambayo Hamisa Mobeto alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anacheza na watoto wake. Sasa walimwengu wao wamekuja wakaandika maoni mengi kweli kweli baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuiposti video hii. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye viwanja vya komenti.
This kid, he still got the energy. And here's another one. This kid, he still got the energy. And here's another one.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imeendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini maoni na menyewe yamekuwa ni mengi sana. Walimwengu wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na tukio hili. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba ndiyo kweli damu ni nzito kuliko maji. Hivi mnajua Tom Kaka anafurahi kabisa akiwa na hawa wenzake mpela mpela, yani ni furu shangwe jamani. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba huwa anajiuliza sana jamani, huwa anajiuliza sana, sijui Hamisa aliyokosea nini hii familia Dulla Makabila jamani, muonee huruma Hamisa mwana wa Mobeto. Yani hawafahamu Hamisa alikosea nini familia hii ya Diamond Platnumz mpaka kufikia wakati huu anafanyiwa haya matukio makubwa kabisa. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba mtoto wa Kenya ni mzuri alafu ni kipenzi cha dadi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wale vibonge wana mtihani sana. Lakini Tom anajua mama yake ndiye ataolewa na Diamond Platnumz. Wale hawaelewi lugha ndio maana wanaachwa. Lakini Taraji yuko bize bana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa sababu hii wanaongea lugha moja, sio Kiswahili, ni Kiingereza tu, alafu huo upande kabisa unaumia sana. Lakini huyu hapa akaja akasema ndio watoto wanaofurahi zaidi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema jamani, walimwengu na nyie, lakini damu ni nzito kuliko maji kweli zuu. Lakini huyu akasema kwamba wamepatana jamani. Lakini bifu la Zari na Diamond na Zari na Tanasha limemalizwa na watoto jamani. Bifu la Zari na Tanasha Donna Oketch limemalizwa na watoto jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnakaa kujadili watoto wa watu wakati watoto weni muda huu wapo bondeni kuvuna kambale. Unaambiwa mnakaa kujadili watoto wa watu wakati watoto wenu muda huu wako bondeni kuvuna kambale. Mnakaa kujadili watoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna, watoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, wakati watoto wenu wako bondeni wanaendelea kuvuna kambale. Lakini Tom anajua mama yake ndio bi mkubwa hapo jamani. Hamisa sijui alikosea nini familia hii, anateseka sana, anateswa sana na Diamond Platnumz. Hamisa, yani mashabiki wa Hamisa wanajiuliza maswali mengi. Hawafahamu nini wafanye, hawafahamu kipi cha kufanya. Kwa nini kumekuwa Na haya mambo katika familia hii. Hawafahamu nini Hamisa Mobetto aliikosea hii familia. Hawajui nini cha kufanya ili mambo haya yaishe na yeye abaki na amani, mtoto wake anakuja kwa bibi anaenjoy kama wanavyoenjoy wengine. Diamond Platnumz ameweza kuishare video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, familia hii ikiwa ina furaha na amani. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.